Nasikia jina naitwa Boniface, yaani mfupa kuzaliwa wa sura.
Nauliza tu mwalimu. Nauliza.
Maana
Nauliza. Nakuuliza. Isa bin Mariam alikuwa ngoja, alikuwa Mwarabu ama alikuwa mgani?
mfupa siko sura mfupa kuzaliwa.
Kama wewe ni mwalimu kweli, unaona ndanganya.
Haya, sio kidogo.
Anacheka kwa sababu hiyo swali ni ngumu kwake.
Najua ni nasema tunakubali, sio kidogo.
Nikakuuliza, alikuwa ni Mwarabu ama alikuwa ni nani? Sasa hoja yangu ilikuwa hivi. Yesu ananukuu maneno ya Isaya.
Ati Yesu?
Sikia, sikia vizuri. Yesu ananukuu maneno ya nabii Isaya. Na wewe nikakwambia vile Mtume Muhammad ananukuu maneno ya Isa. Wapi kanukuu kama vile mimi nikatoa haya mahali Yesu kanukuu maneno ya nabii Isaya?
Huwezi kupata injili ya Yesu kwa Biblia. Utapata injili ya Marko, ya Luka na Yohana, injili za uongo. Injili ya kusema kuna mtu alikufa akafufuka. Injili ya fake ya kusema Yesu ni Mungu. Hiyo si ya Mungu, hiyo injili. Ni injili fake mnasoma nyinyi. Hamuna kitabu, hamuna mtume, hamuna Mungu. Mpaka mfuate Qur'an. Ndio mtakuwa nyinyi ni wa Mungu, Mtakuwa mmemwamini Mungu na mtakuwa na kitabu. Kwa hiyo nyinyi hamuna kitabu. Wala huyo Yesu mnadai si hayuko kwenu kabisa. Yesu alikuwa ni Muislamu na yeye alipewa Injili kwa wana wa Israeli. Haya, mpe hiyo next mic sasa. Ndio hivyo leo. Mpe next hiyo mic sasa.
Naomba niwasalimie nyinyi nyote.
Salama sana.
Yaani amani ya Mungu pamoja nanyi.
Kabisa. Wewe nawe pia.
Kwanza kabisa nanukuu maneno yako.
Kwanza swali lako, shika maneno.
Kwanza kabisa nanukuu maneno yako.
Swali lako ni
Na nando na ile haya tu ya Qur'an, alafu nakuja katika maneno yako.
ndio.
Hebu nisomee sita hiyo tu amesoma. Kumbukeni Mwenyezi Mungu. Ada sikia vile umesoma vizuri sana.
Swali.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu.
Naongoza swali.
Yaani sikia Isa anasema vizuri. Mtume ajaye nyuma yake ni nani?
Naongoza swali.
Yaani ni Muhammad. Sawa? Ningependa tu ninukuu hiyo maneno yako.
Nikuelewe. Swali lako mimi naongoza hivi.
Ningependa tu ninukuu hiyo maneno kwanza.
Maneno gani?
Je, katika hiyo haya tu umetoa ili kila mtu alihike. Wapi Isa bin Mariam alisema yale maneno?
Mpe huyo.
Naam, twende.
Mpe huyo.
Hatari sana, twende.
Kiswahili vimekuelewa. Kama 61:6.
Nawakumbusha aliposema Isa bin Maryam,
Mpe mic. Wakumbushe nini maana ya wakumbushe?
Yaani tunakumbushwa maneno ambayo Isa alisema.
Kwa hivyo unakumbushwa kitu ambacho kwamba ilifanyika nini?
Naam. Kwa hivyo ilifanyika.
Very good. Kwa hivyo ngoja nikikwambia, kumbuka maneno haya nilikwambia jana.
Kiswahili. Naam. Naam.
Hiyo maneno nilishakwambia bado.
Maneno yapo, imeshasemekana. Unanipata?
Very imesemekana.
Haya maneno ya Nabii Isa ambapo alisema wapi mwalimu wangu?
Kabisa. Si ndio hii inaendelea alafu endelea.
Wapi kasema? Qur'an, sio mwalimu.
Epe.
Yaani Isa ningependa tukubaliane hivi. Isa bin Mariam ameshatoweka, naye Mtume Muhammad akaja na nini?
Ndio. Na Qur'an
Kitabu gani mwalimu? Kwa hivyo kuna maneno Isa alikuwa ameshafanya nini?
ameelezwa na nani?
Ameshayaeleza, sawa?
Ndio.
Ndipo mimi nasema hivi, wapi kayaeleza mwalimu wangu?
Si amekumbusha nini wala kukumbushwa?
Wapi, kwa kitabu gani na wapi?
Na hiyo hiyo.
Na sehemu gani? Kwa sikia mwalimu. Katika mjibu wa Qur'an aya tu.
Kaa chini basi. Nini kwani kitu kimekuwa moto?
Aya tu hata wewe umesimama kama mimi. Mimi ni unajua mimi ni mwalimu kama wewe.
Haya, kaa basi.
Kwa hivyo mwalimu msimama. Ukitaka niketi na wewe keti. Lakini mimi nilikuwa nazingatia hilo.
Nataka ukae chini.
Niko salama mwalimu.
Ukimaliza upatie mic akuelezee ile kitu maneno umekusoma.
Naam.
Ulize ni maneno gani?
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Uendelee, mtu haya akusomee.
Ndipo soma tu mwalimu.
Hiyo. Sio hiyo tu, wewe umeongea sasa unaanza kusimama nikashindwa nini?
Soma.
Unaanza kusimama na umeuliza ni maneno gani?
Soma.
Anakumbushwa maneno haya haya aliyosema tena inarudiwa kwa sababu ni kitu nakumbushwa. Soma 61:6.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Aliwaambia Mayahudi, sasa tunakumbusha hayo maneno aliyowaambia. Endelea, maneno gani?
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu isadikisha ilikuwa kabla yangu katika Taurati.
Basi kwa hiyo hayo maneno kwa kwamba Yesu alisema kule tumaliza kwa Qur'ani. Kwa hiyo kama wewe uko na hiyo kitabu ndio tunatia sasa kuonyesha hayo maneno ndio. Lakini ni hayo hayo ni sawa kwa sababu tunakumbushwa hayo maneno. Kwa hiyo hayo maneno ambayo tunakumbushwa ni hayo ambayo Mungu anasema kwa Qur'ani. Nipe maneno. Ni hayo maneno hiyo hiyo.
Haya, asante sana.
Ndio hiyo.
Sikizeni Waislamu.
Unaelewa?
Leo mimi mwalimu mzuri na mwalimu wenu mzuri.
Ndio.
Sikieni vizuri. Haya ni maneno Isa bin Maryam alisema, yaani nani Isa alisema, sawa?
Alisema alivyo nani?
Sikia, alisema, anasema na wakumbusheni aliposema Yaani Mtume Muhammad ananukuu maneno ambayo Isa aliyasema.
Kabisa.
Ni kweli? Na ndipo mimi nasema hivi. Haya maneno ambayo Isa bin Maryam aliyasema, alisema akiwa wapi? Kwa nini mwalimu kidogo?
Ngoja, ngoja, wewe unaelewa.
Kidogo kitu. Ngoja mwalimu nimalize. Yaani nikupe, yaani nikupe, sikia mwalimu.
Nakuuliza hivi, ngoja unielewe, unielewa? Ngoja, ngoja kidogo.
Naam.
Hiyo maneno nani anaambiwa?
Naam. Yaani
Jibu, nani anaambiwa maneno?
maneno yale yanasemwa na Mtume Muhammad ambaye ananukuu Isa alisema. Sawa.
Wakati Mtume Muhammad Yesu yuko?
Yesu hayuko mwalimu.
Basi takbir, ndio sasa ngoja.
Hakuna takbiri. Kwa hivyo sikia mwalimu. Ngoja.
Uelewa?
Yale maneno ambayo Isa alisema, mwalimu ngoja.
Maneno tu anakumbusha.
Yale yako kwa kitabu, mwalimu ningependa tuende vizuri.
Unaelewa?
Yako kwa kitabu gani? Kwa nini? Kwa imani yenu mnanukuu vizuri na mnasema vizuri na mnafurahisha sana mkisema Isa alikuwa Muislamu, sawa?
Ndio. Kabisa.
Na sasa kama alikuwa Muislamu, yale maneno ambayo ameyanukuu alinukuu katika Qur'ani ama katika kitabu ambacho alipewa ambacho ni cha Kiislamu, sawa mwalimu?
Nielewe.
Kweli kabisa. Kwa hivyo mahali alinukuu yale maneno, kwa sababu yeye ni Muislamu, wapi kanukuu yale maneno mwalimu?
Sikiza. Unataka alisema kwa kitabu gani? Unataka kwa kitabu gani?
Si kwa kitabu gani? Wapi kanukuu mwalimu? Kwa sababu Muhammad yeye akaja akasema kumbukeni Isa aliposema, sawa? Wapi Isa kasema?
Chukua mic msomaji.
Naam.
I want to correct you. Hii si maneno ya Muhammad, si Muhammad amesema jamani. Au si Waislamu. Huyu vile anasema ati Muhammad amesema maneno. Jamani, maneno haya si Muhammad. Ni Mwenyezi Mungu anamweleza Muhammad. Kwa hivyo hii maneno ambayo kwamba Mungu alimwambia Yesu kaambia wana wa Israeli, ndio Mungu anamkumbusha. Kumbuka, rudia tena. Anamwambia Nabii Isa, lakini maneno haya anafunuliwa Muhammad, si Yesu anafunuliwa.
Mwalimu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mwalimu. Sawa.
Usiongee, usiongee.
Sawa mwalimu.
Umeongea, nimekusikiza.
Ninyamaza. Ah, mimi mwanafunzi, twende mwalimu.
Sikiza.
Naam.
Umeniuliza swali, sikiza nikujibu.
Kabisa.
Hayo maneno ambayo Yesu alisema, anaambiwa ni Yesu ama ni Muhammad anaambiwa?
Naam. Naam.
Nani anaambiwa maneno hayo?
Yaani Muhammad anaambiwa mwalimu.
Basi, kwa hiyo kama ni Muhammad anaambiwa, iko kwa Injili ya Yesu ama iko kwa Qur'an?
Naam. Naam.
Hiyo maneno.
Iko katika Qur'ani mko.
Basi, takbir.
Naam.
Kwa hivyo kama iko kwa Qur'ani, maneno hayo kama iko kwa Qur'ani, anaambiwa si Yesu, anaambiwa Muhammad, yani wakumbushe, anakumbushwa maneno ambayo kwamba ilikuwa kitambo, yalikuwa first.
Naam. Naam.
Sasa kwa sababu ya maneno hayo ilikuwa before na ni wakati wa Muhammad, sio wakati wa Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Anaambiwa maneno haya ya kwamba Yesu alisema hivi hivi, ni Muhammad anaambiwa.
Eh.
Sasa wewe kuniambia kwamba ati wapi Yesu anazungumza na Yesu yuko hapo, itakuonekana wewe ni chizi.
Eh. Okay, mwalimu.
Ukiuliza ni wapi Yesu alisema na hayo na Yesu hayuko, itaonekana wewe ni ndugu ya dubabu.
Haya, sikia mwalimu.
Unaelewa ndugu yangu?
Nikuelewa kabisa.
Kwa hiyo Yesu hayuko hapo, ni Muhammad anaambiwa maneno hayo.
Ah, asante sana.
Yes, simu alikia.
Nashukuru sana mwalimu.
Ndio.
Vile unaenda nasema asante sana.
Ndio hivyo. Umeelewa?
Kama vile nakuelewa, kama vile ngoja mwalimu, kama vile Yesu anakuja 4:16 Luka, anasema naye akakuja akapewa chuo cha nabii Isaya.
Unaelewa sasa? Haya, tusikilize.
Ananukuu yale maneno ya chuo cha nabii Isaya katika kitabu cha Isaya na inakuja.
Haya, tusome hiyo Isaya.
Unanipata? Inakuja.
Tusome Isaya.
Unanipata?
Tusome Isaya.
Sasa kama vile Isa bin Maryam ananukuu yale maneno katika 4:16 na ananukuu katika Isaya, hivyo hivyo katika Qur'an vile Mtume Muhammad anakuja ananukuu, anasema kumbukeni Isa aliposema.
Si Yesu
Ndiposa tungependa tuone kasema wapi. Unaona yale maneno kasema wapi? Naam, kama vile yako wapi? Kwa kitabu gani?
Sio maneno hayo, ngoja.
Naam, naam.
Maneno hayo isemi kwa hiyo inasema wakumbushe.
Naam.
Nini maana ya wakumbushe?
Kwa hivyo iko. Kwa hivyo yale maneno yanapaswa kuwa, kwa sababu tunakumbusha kitu kilifanyika. Haya ni maneno ya Mungu maneno, sio maneno ya binadamu.
Ngoja. Ngoja. Anakumbusha maneno ya nani? Muhammad?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu ambaye nani alizungumza?
Isa alizungumza.
Na nani anaambia maneno hayo?
Yeye anajua Mtume Muhammad anaambiwa
Yeye. Kwa hiyo Muhammad anakumbusha maneno ambayo kwamba Yesu alisema.
alisema, akasema wapi? Kwa sababu katika Luka 4:16 akasema na inanukuliwa Isaya.
Ngoja. Hawezi kuniuliza ngoja. Haya, mpe mic.
Unaipata sasa?
Mpe mic.
Lazima tuambatane mwalimu.
Mpe mic.
Sawa.
Hawezi kuniuliza wapi Yesu alisema na Yesu hayuko wakati huo. Kwa hiyo itakuwa wewe uelewi Yesu hayuko wakati huo, ni maneno tu anakumbusha Muhammad. Kwa hivyo ni maneno yalipita, lakini anakumbusha Muhammad. Sasa mimi huwezi kuniambia iliandikwa wapi Yesu na wakati Yesu hayuko. Yesu hayuko pale. Kwa hiyo ni Muhammad anakumbushwa, anaambiwa maneno Yesu alisema. Kwa hiyo wakati huo Yesu hayuko. Kama Yesu angekuwa hawezi kumbusha, ingesema wakumbushe.
Ingekuwa maneno leo. Lakini ukisikia wakumbushe ni maneno yaliyopita kitambo, Muhammad anakumbushwa. Kwa hivyo ukitaka ni wapi? Sasa wewe kama wewe mfuasi wa Yesu ambaye wewe unadai, tunaomba tena Waislamu, hebu Waislamu takbir. Tumalize hiyo sasa. Tunaomba sasa vile umeleta mfano ukasema Isaya pia ananukuu, tunataka utuonyeshe katika Biblia nani alinukuu maneno ya Yesu. Unibatiza hapa leo mimi, itakuwa mimi nimeenda kusoma hiyo shule bure. Leo nibatiza hapa, uniambie katika manabii hao umetaja kwa Biblia aliyenukuu maneno ambayo Yesu alipewa akanukuu akaambia watu. Moja tu nionyeshe mtu ambaye kwa Biblia. Kama unakuja hivyo unionyeshe kwa Biblia moja, haya toa moja.
Haya. Natoa moja.
Ambaye mtu yote alinukuu maneno ya Yesu ni nani?
Kama vile nimetoa Luka 4:16 nikatoa.
I'm you. Toa. Haya toa.
Na ambapo Isaya alikuwa ameshayasema.
Soma.
Kwa hivyo unataka isome?
Okay, soma soma.
Na msome basi.
Haya. Soma Waislamu takbir. Ameingia sasa kwa box sasa. Sasa nataka atoe Waislamu sikizeni. Atoe kwa Biblia maneno ambayo kwamba ni ya Yesu limenukuliwa na mtu yoyote kwa Biblia, awe nani awe nani. Atuambie leo hii maneno hii mtu amenukuu ati maneno ya Yesu, atuambie leo. Kwa hiyo hapo unajinyonga kabisa wewe mwenyewe. Unajifunga kama mwenyewe unajinyonga. Soma. Soma chap chap. Msomee andiko.
4:16 Luka.
Na swali langu, maneno ambayo kwamba ni ya Yesu imenukuliwa kwa nani? Nani amenukuu akasema maneno hayo ni ya Yesu akanukuu? Ni somo leo. Ehe.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Haya mpe.
Soma mwalimu andiko. Mimi nikatoa andiko zuri, kwa hivyo wache isome alafu nikupatie mwalimu.
Sawa.
Muda tu.
Sawa.
Haya, kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ehe. Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Ndio.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipo andikwa.
Ehe. Ehe. Eh. Andiko. Eh.
Yaani hii maneno ambayo yalikuwa yameandikwa.
Ndio.
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ndio. Eh. Ndio maneno ndio. Kabisa chap chap.
kuwataka uhuru waliofungwa.
Hebu kwa mic, anataka mic. Eh.
Kwa hivyo hapa Yesu kwanza kabisa anafungua chuo cha nabii Isaya.
Eh.
Na hicho chuo cha nabii Isaya anachokifungua, hicho chuo kiko wapi? Isaiah 61 verse 1. Andiko zuri tu mwalimu.
Tumalize tuachane na hoja.
Natoa yote tu hivyo.
Eh, soma hiyo watu.
Wewe ukuwe kama vile wewe ulikuwa unajua ya Qur'an.
Haya soma. Inna lillahi wao wanatusikiza hapa.
Twende twende.
Acha asome tu. Hatuna maana Yesu alikuwa anasema kitu cha Isaya atumia Isaya. Inna lillahi. Hayo akili watu hao. Hao watu wananichekesha. Hii ni New Testament Yesu anasema, kisha anasema hiyo maneno ya Isaya ni ile tena Old Testament. Inna lillahi na tena ziko pamoja, anasema ni hiyo. Soma tu. Utaona kweli, utaona hapa elimu iko kiasi gani. Soma. Wacha malize tu mwalimu.
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wenyenyekevu habari njema.
Turudi tunamaliza hiyo hoja. Kwa wacha maliza, natoa tu andiko moja knockout basi ndio. Eh? Wacha maliza maneno yake yote.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Eh. Ndio? Eh. Eh. Eh.
Naam, umenipata vizuri.
Eh, nakusikiza, maliza hoja.
Sasa hoja yangu ilikuwa hivi.
Eh.
Yesu ananukuu maneno ya Isaya.
Ati Yesu?
Sikia vizuri.
Eh.
Yesu ananukuu maneno ya nabii Isaya.
Mhm.
Na wewe nikakwambia vile Mtume Muhammad ananukuu maneno ya Isa. Wapi kanukuu kama vile mimi nikatoa haya mahali Yesu kanukuu maneno ya nabii Isaya?
Kwa hivyo katika Isaya hiyo ni Yesu anazungumza. Katika Isaya.
Yaani sikia mwalimu, mahali ilisemwa.
Eh. Eh.
Unaona? Nani kasema? Isaya kasema.
Eh.
Wapi kasema? Kasema katika Isaya 61.
Ndio.
Haya, naye wapi Nabii Muhammad kasema?
Ah, hapo hapo.
Sikia mwalimu, hapo hapo kwa Muhammad.
Hiyo Luka hiyo. Ya Luka sasa.
Wapi Isa kasema?
Ah.
Kasema kwa kitabu gani?
Ope.
Kwa aya gani?
Ope.
Naam.
Ope mic hiyo.
Nampa.
Waislamu takbiru. Ameandika kwa Muhammad kabla mimi sijamuuliza swali hapo. Hiyo hiyo Luka ile kumesharudia mwalimu. Waislamu takbiru. Sikizeni sasa utajue kwamba hao watu elimu kabisa. Hakuna. Zero. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti,
Akasema yeye ni maneno ya Yesu amenukuu. Yeye anasema ni Yesu amenukuu maneno ya Isaya. Sasa hapo tunaambiwa akaenda Nazareti. Nani anaenda Nazareti tena? Kama ni Yesu jamani, inna lillahi. Waislamu jamani hawa watu.
Anasema hiyo maneno Yesu alinukuu ya Isaya. Tena hapo tunaanza hivi, akaenda Nazareti. Ni nani huyo? Kumbe si Yesu. This is another person. Endelea na andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti. Hii ni reported speech. Mtu anaripoti. Anaripoti anasema Yesu alienda Nazareti. Endelea.
Hapo alipolelewa.
He went to Nazareth where he had been brought up. Endelea.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
And on the Sabbath day he went to the synagogue as his custom was. Kwa hivyo huyu ni mtu mwingine anazungumza, si Yesu ati yeye ananukuu maneno ya Isaya. Hiyo ni wrong. Mmesema uongo, endelea.
Akasimama ili asome,
Akasimama Yesu. Kwa hivyo huyu si Yesu jamani. Mwenye anazungumza hapa si Yesu. Kwa hivyo ni mtu mwingine anatuambia Yesu alisoma, si Yesu anasoma. Kwa hivyo vile umeleta umesema uongo. Umesema Yesu anasoma maneno ya Isaya. Hiyo ni uongo. Haisemi Yesu anasoma, inasema akasoma. Kwa hiyo maneno haya ni mtu mwingine anaelezea. Endelea.
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Na wewe ulisema ni Yesu ananukuu. Sio hiyo Isaya alisema hivyo. Alisema takbir. Alisema Yesu ananukuu maneno ya Isaya. Na si Yesu hapa, ni mtu mwingine. Hii ni reported speech. Mtarudi shule, tutawapelekeni shule. Hapa mnakuja hapa university, sio university. Soma wapi ya Yesu? Sababu hii ni mtu mwingine. Huyu ni Luka anazungumza maneno haya. Ni Luka ananukuu. Ulisema Yesu ananukuu. Umeona unacheka wewe, sio mimi kubatiza. Ameanza kuelewa tena. Huyu si Yesu, endelea na andiko.
Akakifungua chuo, akatafuta pahali palipoandikwa
Akatafuta pahali palipoandikwa.
na hakusoma.
Endelea.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Kwa hiyo huyu anatuambia ati Yesu alitafuta mahali palipoandikwa. Sasa haujatuonyesha ni wapi Yesu alisoma kitabu wapi, huo wapi, iliandikwa wapi, akasema wapi, haijasema, lakini wewe umeweka hata huyu Mkristo anakushangaa. Wewe anakushangaa, wewe umeleta ukasema uongo hapa, unaona kama yeye anasema sio somo, ukasema Yesu ndiye alisoma hapo, ati chuo cha nabii Isaya, ukatoa Isaya hiyo. Kwa hivyo hiyo Isaya inatoa si hii, hii ni mtu mwingine Luka anazungumza. This is Luka who is speaking here, si Yesu. Sijui Waislamu mnaelewa, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hiyo imeenda knockout kabisa. Tulia, Waislamu takbir. Waislamu naona Wakristo sijui wapoteza walimu, walimu wao ndio sijui wamepotea, wameshindwa na walimu. Wanataka tunataka watuletee walimu wasomi hapa. Ambaye
Kwa hivyo leta salamu nzuri,
Wewe zima hiyo kitu. Zima, zima.
leta salamu nzuri mwalimu.
Zima hiyo maripoti yenu hiyo. Zima tu. Kwa sababu hakuna debate tunafanya. Sawa? Moja zake. Bado ngapi? Niambie basi. 700. Haya sawa. Haya.
Naam mwalimu.
Habari yako?
Salama kabisa.
Mbona umeitikia?
Acha niitikie kwa sababu umepitia mambo mengi.
Unaona, wewe mgonjwa tu. Wewe mgonjwa. Ulikuwa umekataa kuitikia.
Acha nipitie mambo mengi ili tusiharibu wakati.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Wanaita Boniface.
Asante sana.
Naam mwalimu.
Mada hiyo hiyo ama kuna swali lingine?
Naweza kuwa na swali lingine mwalimu.
Hilo umeshiba.
Niko na swali lingine.
Lete.
Kulingana na Waislamu, mnaamini kabisa kwamba Isa bin Mariam alikuwa ni Muislamu.
Kwamba
Naomba tu kwa mujibu wa Qur'ani unipatie jambo moja tu Isa alifanya akawa Muislamu mwalimu wangu. Naam.
Nikikuonyesha
Nionyeshe tu mwalimu.
utasilimu.
Kama alisilimu, unaonyesha alisilimu, taslimu kama alisilimu mwalimu.
Atasilimaje kadi Muislamu? Unajua subiri kidogo. Wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo mwalimu.
Umesilimu kuwa Mkristo?
Mimi lazima nibatizwe, lazima nibatizwe.
Angalia mgonjwa. Wewe ni mgonjwa kiasi.
Lazima nibatizwe. Si umeuliza? Sikia, ameuliza, mimi namjibu.
Nasema nisikilize kwanza.
Naam.
Unajua ukizungumza unaangalia nani unazungumza naye.
Naam.
Naona nijua.
Wewe unatambua.
Nimesema hivi.
Naam.
Wewe hapo hivyo, wewe dini gani?
Naam. Naam. Mimi ni Mkristo.
Umezaliwa Muislamu na umezaliwa Mkristo?
Mimi nimezaliwa nikiwa Mkristo mwalimu.
Asante.
Naam.
Ili Muislamu ukijua ni Muislamu, kuna Waislamu mara mbili.
Naam.
Kuna Muislamu wa kuzaliwa na kuna Muislamu wa kusilimu kama mimi.
Naam.
Mimi ni wa kusilimu, sio wa kuzaliwa.
Naam.
Huyo kijana amekaa hapo ni wa kuzaliwa.
Naam.
Huyo Abdulrazak alikuwa anazungumza hapa ni wa kuzaliwa.
Naam.
Unaona maneno haya?
Nayaona.
Hassan Kariuki unamuona hapa ni wa kusilimu. Salimu Ndeda ni wa kusilimu. Kwa hiyo yani Abdurrahman au watu wote hapo wengine hapo unaona ni wa kusilimu.
Naam.
Wewe pia ni Mkristo, sio?
Kabisa mwalimu.
Asante sana.
Twende.
Ili mtu ajulikane ni Muislamu, unasema kwa kitendo kimoja.
Naam. Ngoja kwanza. Umenukuu mambo mengi. Unaenda nilikuwa nakuuliza kwanza.
Nani ameomba?
Wa kuzaliwa na wa kusilimu.
Subiri kidogo kwanza. Unajua naongea vitu hapa. Sio nimekuleta vizuri ndio turudi pale.
Twende. Lakini wa kuzaliwa na wa kusilimu, ningependa uniweke sawa.
Subiri kidogo. Angalia, angalia.
Ningependa uniweke hapo sawa. Yule ambaye amezaliwa hawezi silimu mwalimu.
Nisikilize. Sikilize.
Hawezi silimu yule amezaliwa kuwa Muislamu.
Sikilize. Hawezi fanyaje?
Hawezi silimu.
Kusilimu nini?
Kama umezaliwa ukiwa Muislamu, hawezi akasilimu.
Nakuuliza ngoja kwanza nijibu.
Nakuuliza tu.
Unajua unajibu kitu hujaulizwa.
Mimi nimekuuliza swali.
Umeniuliza nikupe jambo moja la nani?
Unaepa.
Angalia huyu.
Nakuuliza, yule ambaye amezaliwa akiwa Muislamu hawezi silimu.
Kwani Isa amezaliwa kasilimu?
Ngoja, hawezi silimu.
Isa.
Hebu tuangalie huyu basi, kama huyu alikuwa alizaliwa akiwa
Nakuuliza,
alikuwa Muislamu akasilimu ama nini?
unajua subiri kidogo.
Sita kuangalia Qur'an.
Subiri kidogo. Hii haikusaidii.
Naam.
Umeuliza nani?
Haya basi nikauliza Isa mwalimu.
Unaona? Ndio naambia, unaona hivi.
Nimeuliza Isa kama alikuwa Muislamu na kama jambo moja alifanya ili.
Unisikilize, nasema unisikilize kwanza. Unaongea mengi kabla hata sijamaliza.
Naam.
Nikakuelezea mtu akiwa amezaliwa Muislamu asilimu.
Kwa andiko gani mwalimu asilimu? Kwa andiko gani asilimu?
Umenisikiliza kwanza? Unisikilize kwanza.
Hapa ni maandiko, si nini? Kwa andiko gani?
Wakati wewe umeuliza umenipa andiko.
Mimi nakupa
Ngoja. Wewe subiri ngoja. Wakati umeuliza habari za Yesu umenipa andiko.
Mimi nakupa andiko.
Kwamba Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa nani? Unataka umjue? Najua mwalimu, usiende sana, usikuwe na mchezo.
Wacha kufanya mchezo, sikiliza, wacha kufanya mchezo.
Nilikuwa nikakuuliza swali mwalimu.
Nasema ushauliza huko nishaelewa.
Haya basi jibu.
Nikakuuliza mimi nikakuelezea, nikakwambia ni kipa moja ukasilimu, ukasemaje?
Haya jibu. Nikwambia kama vile Isa bin Maryam kama alisilimu mtasilimu mwalimu.
Wewe hukusema hivyo.
Nimesema hivyo.
Nikakwambia, nikakujibu mtu akusilimu ni kama mimi.
Leta vitendo vile Isa alifanya na akawa Muislamu mwalimu.
Nisikilize vizuri, ni kama mimi Mimi sikuzaliwa kwa Isaka.
Naam, naam.
Nikakuuliza wewe umezaliwa kwa Kristo, ukasemaje?
Na
Asante. Wewe ulisilimu ndio ukakuwa Mkristo.
kabisa nikabatizwa.
Naomba andiko
Andiko ya nini?
kwamba wewe ulizaliwa Mkristo ukasilimishwa ukabatizwa.
Mimi nikasilimishwa nikabatizwa. Kwani kubatizwa ni nini hujui? 3:6 kitabu cha Yohana.
Patia msomaji Qur'an.
Soma hiyo kwanza.
Patia hiyo
Tusome hiyo, alikuwa nani? Tusome hiyo kwanza mwalimu.
patia maiki. Wala hata Abuzaka nimekuunga mkono kwa sababu Abuzaka amesema mambo mengi sana, lakini jambo moja la maana alisema, nyinyi Wakristo wadogo wadogo mnasumbua sana, afadhali mlete wale wakubwa wenu, wale wakubwa wa machachi, watu wasomi, watu sio mbugira mbugira kama nyie.
Soma hiyo kwanza mwalimu.
Sasa umeuliza vizuri, nikupe kitendo kimoja, kwa vile nyinyi mnasemaga Yesu alikuwa ni Muislamu, mnasemaga, sio tunasemaga. Nikakwambia Yesu hakusilimu, yeye ni wa kuzaliwa na maumbile. 13 43 42 13 Qur'an. Ndio nikakuuliza tu swali ndogo sana, kidogo tu, wewe ukakimbilia vitu vingi. Unaona hata wewe kama umesimama kwa ubao wa kotini, wewe unakaa jela miaka 50 bila kujitoa wewe, utaoza huko. Angalia hawa. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na nimekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Naam. Mpe kitu cha kwanza. Mungu kitu cha kwanza amesema amempa kitu kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Amesema nimekupatieni sheria ya dini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo tukikuta Isa lazima tutakuta kitu kimoja nacho kinaitwa dini, kinatajwa dini hapo.
Naam.
Sasa tunataka tuangalie anacho ama hana.
Twende.
Sasa hapa tunakumaliza.
Mimi sina shida.
Ulikuwa unacheka cheka, unafikiri twende, tunamwangalia.
Lakini ndio muangalie yeye mwenyewe kitendo alifanya. Tunamwangalia yeye mwalimu.
Kwani angalia, kwani angalia.
Mimi sina haraka.
Unajua angalia.
Sina haraka.
Unaambiwa huko inatokea huko. Kwanza hujanielewa. Nimesema hivi, Mungu mwenyewe anapeana, sio mtu ajipatie. Na nikakueleza hapa, lazima kitendo cha kwanza ambayo Isa amekifanya ni Mwenyezi Mungu anawapatia. Kwanza anawapatia wote mitume, anawapatia nini? Akasema dini. Umesikia neno hilo?
Nimekusikia.
Anawapatia nini?
Dini.
Kuna nani?
Mitume.
Mpe endelee.
Twende.
Wasiunajibu vizuri, mitume. Na ulikuwa angalia huyo. Wewe utashinda siku akili. Teremka.
na tulikufunulia wewe
Unaona? Kwa hivyo amefunulia yeye Nabii Muhammad.
Na tuliwahusia Ibrahimu
Na Ibrahimu vile vile amepewa dini hiyo, na Musa na Isa,
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Mpe kapewa nini?
Dini.
Kwa hivyo na nini
Ana dini Gani?
gani?
Haijasema.
Aha. Tumeelewana eh?
Naam, hapo haijasema.
Kwa hivyo tumekubaliana Sasa sio tunaenda.
Kwa hivyo tuiangalie. Naam.
Ndio tunaenda.
Kabisa.
Sasa dini ya Mungu ambaye anawapatia ni gani?
Naam.
Hilo ndio swali ungeniuliza. Mpe.
Ngoja, ngoja. Hapo imesema ngoja. Hapo imesema ama haijasema?
Subiri kidogo. Tumepata na nini?
Ngoja, hapo imesema ama haijasema?
Kwanza jibu.
Kwa hiyo Mungu anapeana dini.
Nini?
Naam, dini.
Haya, mpe. Mpe sasa.
Twende.
Yesu sasa anapewa nini? Mpe 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'an.
Wewe. Na alafu sasa nakuja kwako. Wewe unang'ang'ana kwako unasema ni Mkristo. Na wewe naomba kwako. Mimi nimemaliza. Shota Biblia bila kuzunguka huko na huko. Mungu amempatia dini Isa, dini ya Kiislamu. Yesu atakuwa na dini ya Kiislamu. Hicho ni kitendo cha Mungu. 3:19 Qur'an. Dini gani?
Na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele yake ni gani?
Naam. Ni Uislamu.
Kitabu gani kinasema?
Hiyo ni kitabu ya Qur'an.
Na amesema amewapatia nini?
Amesema amepeana dini.
Gani?
Haina kwa aya ya kwanza haijasema. Lakini aya ya pili ambayo ukatoa, asikia.
Ah, wewe nisikilize wewe.
Aya ya pili ukatoa inasema inasema ya kwanza imesema mwalimu.
Ngoja kwanza. Subiri, subiri, ngoja, ngoja, nisikilize wewe. Mimi ndio nimetoa.
Sawa.
Sasa unang'ang'ana nini? Unakula mfuko ambao hujapewa wewe.
Twende mwalimu.
Nasema hivi, tumepata kitendo cha kwanza.
Nani? Naam, Mungu anapeana nini?
Amepewa Isa nini?
Anapeana dini. Anapea manabii.
Na Yesu ako wapi?
Dini, sawa. Si Yesu ako hapo mwalimu?
Asaka.
Naam.
Na Mungu akasema dini yake ni gani?
Sasa ukatoa aya nyingine ikasema, sikia, ukatoa aya nyingine inasema dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sawa?
Jibu swali kwamba kwa hivyo alikuwa anapea dini ile ambayo inaitwaje?
Alikuwa anapeana dini ya Uislamu kwa Isa mwalimu. Kulingana hiyo.
Asante sana. Subiri kidogo, subiri.
Kulingana hiyo aya sasa. Kulingana hiyo aya tuangalie.
Sasa tunisikilize.
Naam.
Wewe unajua Qur'an wewe?
Tuangalie tu mwalimu.
Nauliza swali.
Naam.
Wewe unafahamu Qur'an?
Naifahamu.
Eh?
Naifahamu.
2:2 nisomee.
Sio kukalili ama nini?
Nisomee.
Kwani nakuuliza swali mwalimu.
Nataka niende wewe.
Ngoja nakuuliza swali. Hata mimi nikukuuliza kwa mfano 3:11 soma.
Subiri kidogo.
Unasoma? Na wewe ni Muislamu.
Nakuuliza na
Huwezi soma. Huwezi soma.
wacha sasa, sikiliza.
Kwa hivyo tunaangalia katika hii dini.
Nisikilize. Nisikilize kijana.
Naam.
Unajua hii jina inaitwa sijui Boniface.
Nipatie andiko mwalimu. Isa bin Maryam ampewa Uislamu hivyo tu.
Yaani kutoka kwa sura mfuko wa sura, nisikilize.
Unajua unasema akapewa dini nini?
Wewe mfuko wa sura, nisikilize wewe.
Tuseme hivi.
Nisikilize.
Twende.
Tumepata Isa na nini?
Amepewa nini?
Gani?
Haijasema ni gani amepewa.
Qur'ani ina dini gani?
Hii ni sikia mwalimu, hii ni nyingine ambayo inasemekana sawa, lakini Mungu anasema amepeana dini sawa.
Subiri kidogo.
Kwa mfano, naam, naam, naam,
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Angalia. Leo serikali itasema tumewajengea watu wa Isli barabara, lakini hizi barabara zina majina.
naam,
Umeipata?
kweli
Unasikia sijui kuna Kapteni Mungai, sijui Meja Muridhi, sijui Third Street, sijui 12 Street, zina majina.
iko na majina.
Asante sana.
Naam,
Mungu na watu nani zaidi?
ni Mungu
Kwanza na address akasema manabii hao nimewapatia dini. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
kweli kabisa mwalimu.
Dini hiyo tukaangalia kwa Qur'ani, dini ya Mungu ambaye anapeana, tutapata gani?
Sikia mwalimu, kwa ya kwanza Mungu anapeana dini, hiyo iko sawa. Na ya pili inakuja inasema, hiyo aya inasema mimi Mungu napea hao manabii Uislamu, unaipata hiyo? Ni kwanza.
Oh!
Hii tuangalie hii, tuangalie Yesu alikuwa na hili, tuangalie Yesu alikuwa na dini gani?
Patia baiti.
Tuangalie Yesu alikuwa na dini gani?
Patia baiti.
Je, Uislamu ama ni gani?
Asante sana.
Tuiangalia.
Ngoja kidogo, subiri kidogo.
Naam,
Qur'ani Waislamu wanafuata kweli uongo?
wao wanafuata.
Asante.
Naam,
Yesu alikuwa Isa ambaye kwa Qur'ani ni Mkristo ama ni Muislamu?
huyu hapo katika Qur'an, huyu amenukuliwa tu mwalimu.
Na kuuliza jibu swali, Isa ni Kikristo ni Kiislamu?
Naam, hiyo ni jina ya Kiislamu,
Sio mimi.
Ni dini ya Kiislamu mwalimu.
Takbir! Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki.
Kwani haina shida. Hawezi sikia mwalimu. Hata ukiangalia mwalimu, unadanganya na hutaki kuhojiwa.
Chukua maiki msomaji. Chukua maiki, chukua maiki. Nimekubali nadanganya kwa Boniface kwamba amekubali ya kwamba yeye hafuati Qur'an. Umeona maneno? Ndio unaona mimi nadanganya. Hiyo mimi nakubali kabisa. Sasa kwa huyo unasema kweli, tupatie kwa Biblia Yesu alikuwa dini gani? Wewe mkweli.
Haya, sawa mwalimu.
Nimekubali sana.
Unaenda vizuri sana.
Naenda vizuri.
Ili tuelewane mimi na wewe. Isa alikuwa Muislamu. Ngoja.
Andiko.
Ili tuangalie vizuri.
Andiko.
Isa alikuwa Muislamu. Kwani Isa kwanza kabisa alikuwa ni Mwarabu ili akuwa aitwe Isa. Alikuwa Mwarabu, alikuwa ngoja, alikuwa kabila gani?
Mimi sijakuuliza hiyo. Sijakuuliza hiyo.
Ngoja, jina ya ngoja mwalimu.
Hiyo tumemaliza. Kitu kidogo.
Alikuwa kabila gani ili akuwa ile Isa, ile itwe Isa?
Angalia, unajua jina sijui mnasikia jina.
Nauliza tu kwanza.
Jina inaitwa Boniface. Yaani mfupa kuzaliwa wa sura.
Nauliza tu mwalimu. Nauliza.
Maana
Nauliza. Nakuuliza. Isa bin Mariam alikuwa ngoja, alikuwa Mwarabu ama alikuwa mgani?
mfupa siko sura mfupa kuzaliwa.
Kama wewe ni mwalimu kweli, unaona ndanganya.
Haya.
Anacheka kwa sababu hiyo swali ni ngumu kwake.
Sio kidogo. Najua ni nasema nimekubali, sio kidogo.
Nimekuuliza, alikuwa ni Mwarabu ama alikuwa ni nani?
Wewe umesema mimi nadanganya kwa ile maneno nimekutolea kwa Qur'an.
Kweli kabisa. Naam.
Wewe ukasema wewe ni Mkristo, nasema ukweli. Nikasema mimi nakubali kabisa, hata Mungu anajua mimi nimekudanganya.
Naam. Umedanganya.
Asante sana. Kwa vile Mungu anajua nakudanganya, na wewe Mungu anajua hivyo, atakwambia ukweli.
Naam.
Alikuwa dini gani? Tuambie dini yake ni gani kwa Biblia.
Maana ya dini ni njia. Kwa hivyo alikuwa, kwani unakataa katika mjibu wa Qur'an na Biblia?
Subiri kidogo.
Unakataa?
Kwanza subiri kidogo. Kwanza subiri.
Unakataa?
Kwanza tupe dini yake alafu njia.
Kwani lazima tujue maana ya dini ama njia? Lazima tujue maana yake.
Unaona? Unaona? Hiyo ndio Kristo.
Kwani mwalimu hujui?
Hiyo ndio Kristo.
Ngoja.
Wewe una dini?
Mimi niko na njia ambayo ni Yesu Kristo.
Unayo dini?
Dini ni njia.
Angalia huyo.
Dini ni njia.
Angalia huyo.
Kwani mimi mnakuwa na nini?
Ngoja, kidogo kidogo. Kijana.
Mnakuwa na nini ile ambayo itamuelekeza kwa Mungu ni nini?
Kijana, nisikilize. Mimi hapa dini gani?
Wewe unafuata njia ya Uislamu.
Na wewe dini gani?
Mimi nafuata njia ya Ukristo ambaye ni iko sawa mwalimu. Njia ni dini.
Haya, sawa. Naomba hivi. Boniface, naomba Ukristo ni dini kwa Biblia.
Nilikuwa nimekuuliza swali na hujajibu kitu. Hakuna kitu umejibu.
Wewe umesema mimi muongo.
Pia hakuna kitu umejibu.
Jamani, jamani, jamani. Si umesema mimi nasema uongo?
Pia hakuna kitu umejibu mwalimu.
Nasema hivi.
Nilikuwa nikwambia unipatie tendo moja Isa alifanya ili awe Muislamu na hakuna kitu umetoa.
Nasema Boniface.
Umetoa nini?
Subiri kidogo. Wakati mimi nimeshindwa, subiri kidogo.
Kwanza toa hiyo. Kama iko sema iko.
Umesema, sema nisikize vizuri.
Kama hakuna sema hakuna.
Umesema mimi nimeshindwa, mimi ni mwongo.
Nimesema hivi.
Ukisema mimi ni mwongo.
Nimesema hivi. Unionyeshe kitendo Isa alifanya katika mjibu wa Qur'an. Isa alifanya ili awe Muislamu. Nilikwambia hivyo.
Umemaliza?
Toa.
Umemaliza?
Toa.
Wewe dini gani?
Si toa kwanza mada hapa hivi tuko Isa.
Wewe dini gani?
Isa kitendo alifanya. Kama wewe ni mwalimu kweli, ambia Waislamu jambo moja alifanya akawa Muislamu.
Patia msomaji mic.
Asome sasa.
Patia msomaji mic.
Kama utatoa nitasilimu.
Nasema patia msomaji. Usilimu ingia hapo msikiti umejaa kuna nafasi. Wewe ngoja mimi nikufe. Wanipeleke Kariakoo ndio kwa Muislamu. Nasema hivi, wakati mimi nimejibu swali, tukakuta Mungu ndiye anapeana. Akampea dini. Tukaulizana dini gani? Ukasema Islam. Tukaona kweli kwa nasema Islam. Ukasema mimi ni muongo. Ukasema wewe ndio mkweli. Nikasema swadakta mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa. Wewe mkweli, Yesu alikuwa dini gani? Ukasema ni Mkristo. Naomba andiko Yesu alikuwa Mkristo ili mimi niwe muongo. Yaani hakutenda dini ya Uislamu, alitembea katika dini ya Ukristo. Andiko kama una. Kwanza chukua Biblia. Sio maiki, chukua Biblia. Biblia sio maiki. Fungua kwanza. Soma andiko gani ampatie asome. Usimpe maiki. Usimpe maiki. Toa andiko.
Leta.
Toa andiko tuambie asome.
Lete. Nishafungua.
Andiko.
Leta.
Usimpe maiki, andiko atoe.
Lete.
Garia.
Alete.
Andiko.
Leta basi.
Kwani andiko inakuwa kwa maiki?
Leta, leta mic kama wewe ni mwalimu.
Angalia hii watu. Ndio naambiaga hii watu bwana. Waislamu nimemaliza kazi. Hebu nione Waislamu kwa mikono. Waislamu.